Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako, na tutakusifu jina lako Baba, oh, Mungu
Twasifu jina milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele, na tutakusifu
pekee, twasifu jina lako.
E bana, siku hizi unaambiwa kwamba sherehe haimaliziki bila ya wimbo wa Mkono wa Bwana kutosikika. Na hata kama ni wimbo huo umetoka miaka 5 iliyopita, lakini wimbo huu umekuwa mkubwa sana hivi karibuni, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na ngoma hiyo, kwani inachezwa sana kwenye masherehe, watu wengine wanaisikiza kwenye magari na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini maswali yamekuwa mengi, watu wakijiuliza ni kina nani hawa wameimba wimbo huo, wengi wamekuwa hawafahamu na ilichukua muda gani kutengeneza nyimbo hiyo. Tumewapata kwenye exclusive interview, wanaitwa Zabron Singers. Wameelezea kuhusiana na ngoma hiyo na iliwachukua muda gani kutengeneza hit hiyo na kwa nini inafanya vizuri miaka hii ya sasa hivi na sio zamani, kwa sababu ni miaka 5 imepita tokea ngoma hiyo iachiwe. Wasikilize kwenye exclusive interview na AyoTV.
Sisi kama Zabron Singers na kuanza kutumia jina la Zablon tulianza mwaka 2006. Lakini kabla ya hapo tumekuwa tukiimba kama familia, yani unapokuwa tu pale nyumbani mnajihusisha na uimbaji, na kanisani tunapokuwa na muda wa kwenda tulikuwa tukiomba muda na tunajaribu kuimba. Lakini ile kwamba sasa tumesimama kuimba kama Zabron Singers ilikuwa ni mwaka 2006. Hapo ndipo tukaanza kuimba. Kwanza Zabron Singers ni kikundi cha kwaya cha familia. Tunashukuru Mungu kwamba tulizaliwa katika familia ambayo inajihusisha na mambo ya dini. Kwa hiyo kwa upande wa Zabron Singers sisi tunafanya kazi kwa kumtumikia Mungu, na kwa namna, kwa lugha nyingine wengine wanasema kwamba tumeokoka. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatufanyi tu kwa sababu tunajifurahisha. Tunafanya kazi kwa sababu ni kitu kilichoko ndani yetu na tuna nia ya kumtumikia Mungu.
Kikundi kina jumla ya watu 15 na tunafanya kama familia.
Okay.
Asilimia kubwa ni familia.
Kwa hiyo watu jumla 15 ni familia.
Ni familia, yani kwa maana ya ukoo. Kuna watoto wa shangazi, kuna watoto wa mjomba. Watu wengi huwa wanaomba kujiunga, kuimba, na mpaka sasa hivi kuna watu kama watatu ambao sio wa familia yetu na ambao ni family friends. Yani watu kama watatu. Kwa hiyo tunafanya kazi kama familia. Tulianza kufanya kazi, tulifikiria kufanya hivyo kwa sababu toka tukiwa watoto tulikuwa tunaimba nyumbani, tunaimba. Sasa tukafikiria kuendelea kufanya hicho kitu kiwe kikubwa zaidi. Lakini mpaka sasa huwa tunasajili watu tofauti tofauti wa kutoka hata nje. Ingawa kuna hatua ambazo wanatakiwa wapitie, kuna interview.
Sisi tunapatikana Kahama Shinyanga. Tunapatikana Kahama Shinyanga, njiani kama unaenda Rwanda Burundi. Na kanisa letu huwa linaitwa Kahama Central SDA Church. Linapatikana hapo Kahama.
Okay, na kazi zenu zote mnazifanyia
Asilimia kubwa, asilimia 90 ya waimbaji wa Zablon wanapatikana Kahama. Japokuwa wengine pia wamekuwa mbali kwa sababu ya masomo.
Imekuwa ni hatua ya kipekee maishani mwetu. Kama umewahi kuimagine kwenye maisha yako kwamba unafanya kitu halafu unaona watu wanakifurahia, nafikiri furaha yako hiyo inakuwa mara mbili zaidi, kwamba hichi nilichokifanya tunaona watu wanakifurahia. Lakini pia tunaona kwa namna kubwa ambapo watu ambao wanakuwa wanaposti viklipu mbalimbali WhatsApp, Instagram, tunaona kwamba watu wanaendelea kufurahia. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa tunaona watu wanabarikiwa.
Kwa sababu mtu unaona kuna viklipu unakuta tu kidogo mtu amejaribu kujipiga mwenyewe, anaonyesha jinsi gani ana furaha, jinsi gani amebarikiwa. Kwa hiyo sisi pia tunapata amani kwamba tumefanya kitu kizuri na Mungu ametuongoza na watu wamebarikiwa sana. Kwa ujumla ni muda sahihi. Ni muda sahihi wa wimbo kutambulika, kwa sababu mimi kama mwenyekiti mstaafu nilikuwa na hizo haso za kupushi sana kwamba wimbo utambulike, lakini haikufikia kama ilivyokuwa sasa hivi tokea mwanzo. Kwa hiyo unaona sasa watu tu wenyewe wanaamua kukichukua kitu chenyewe na kukiweka juu. Mungu anapanga mambo yake kwa muda wake. Na sisi kwa ujumla tukajaribu tu kukubali moja kwa moja kwamba huu ndo muda sahihi na tumekubalika na tunamshukuru Mungu kwa kutuweka kwa namna hii kwa muda huu.
Wimbo tulirekodi 2013 audio. Alafu tukafanya video 2014. 2014, 2015 tukafanya launching, tukazindua, tukaanza kuuza kwa njia ya DVD. Alafu baada ya hapo tuliamua kuupload 2016, tukauweka kwenye mitandao ya kijamii, tukaweka YouTube. Tumeweka YouTube, nafikiri kuanzia hapo 2016 watu wakaanza angalau kuupata. 2017 ikaonekana watu wengi wanaupata huo wimbo. Ulianzia asilimia kubwa ulianzia Arusha, Yeah, ulianzia Arusha Moshi huko Kuchagani huko, ulianzia huko.
Yeah, Arusha Moshi.
Kwa nini sio Kahama ambapo ndio kwenu kabisa? Kwa nini mnahisi kwamba Kahama hawakuwapa nafasi ya kutangaza wimbo wenu kwa sababu ni nyumbani?
Mimi nafikiri ni namna tu ya kuupata. Unajua unaweza kuwa na kitu kizuri bila watu kujua kwamba kile kitu kizuri kipo au hakipo. Hiyo pia ni changamoto. Kwa mfano, support kubwa ni watu wa media pia wana support sana kufikisha ujumbe kwa watu. Yeah, walisaidia sana hata huko Arusha walisaidia sana. Baadaye watu baadhi support ya baadhi ya watu wasanii maarufu hao wakawa wanajaribu kuposti. Kwa hiyo ni kwa asilimia kubwa wao ndio wamechangia sana na Mungu akaruhusu sasa. Unajua pia nakumbuka kuna siku moja wakati tunafanya uzinduzi wa albamu ya Nawakumbuka ya kwanza.
Albamu ya kwanza.
Ya kwanza kulikuwa na tulifanya uzinduzi, tulimuita Bahati Bukuku. Alituambia kitu kimoja siku anaondoka usiku. Akatuambia kwamba wadogo zangu, fanyeni kazi, fanyeni mziki wa injili, lakini ombeni kibali kwa Mungu. Kitu kimoja tumuombe kibali kwa Mungu. Kwa hiyo haya mambo Bwana Mungu anapanga. Mungu akikubali tu kwamba muende, mnaenda kweli. Yeah, kwa hiyo Mungu amekubali huu wimbo uende na umewafikia watu, umebariki watu tofauti tofauti nchini hata nje ya nchi. Jambo la kumshukuru Mungu ni yeye amekubali.
Nakumbuka siku moja, ni moja kati ya vitu ambavyo imekuwa ni mbaraka sana juu ya wimbo wa Mkono wa Bwana. Nakumbuka siku moja tulikuwa mahali fulani na ni kauli ambayo nimekuwa nikisikia kwa akina mama wengi. Unajua sisi tunafanya kama familia. Kuna watu wanatamani kujua hata mama yetu mzazi yukoje. Wanasema mama yenu amebarikiwa sana, amepata watoto ambao kazi yao ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia uimbaji. Kwa hiyo tunajisikia amani kwa hilo, lakini pia Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo huwa inawakilisha shukrani. Ni nyimbo inayowakilisha shukrani katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo na ukiangalia kama ulivyotangulia kusema kwamba unaifuatilia nyimbo ya Mkono wa Bwana na mpaka sasa iko na views milioni 5.6 kitu kama hicho. Na unajua tunaweza tukachukulia kwamba ni kazi rahisi, lakini kiukweli watu milioni 5 wamesikia ujumbe, na hii tu ni kwa sehemu ya YouTube peke yake. Kwa hiyo tunajivunia hicho kwamba sisi kama familia ya Zablon tumebariki watu kwa mtindo kama huo. Lakini namna ambavyo tulianza kwa kuomba msaada. Unaelewa? Kwamba sisi tuna kipaji, lakini sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia watu ambao wanaweza wakatusikiza kanisani, kwamba sisi tuna kipaji ila hatuna mtu wa kutuwezesha. Kwa hiyo mwenyekiti wa kwanza alihusika sana katika hili kwamba anaongea na watu aina tofauti tofauti wa kupatia msaada kwa ajili ya kufanya hii kazi. Na kutokana na hilo basi tunashukuru kwamba kupitia albamu ya Mkono wa Bwana at least akaunti yetu inaweza ikatuwezesha kufanya kitu chochote.
Tunaweza kwa mfano kama saizi tumetoka Kahama tumekuja hapa, unakuta sasa kwamba mafanikio ya Mkono wa Bwana yana support kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba labda tofauti na kuwabariki watu na nini, kiukweli ni kwamba tunapata chochote pia kupitia nyimbo ya Mkono wa Bwana.
Okay, Mkono wa Bwana ni album. Ni jina la album.
Yeah, Mkono wa Bwana ndio jina la albamu ya pili.
Okay, na mpaka sasa hivi mna album ngapi?
Tuko na albamu 3 na tumekuwa hapa pia kwa ajili ya kuandaa albamu ya 4. Albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka, na albamu ya pili ndio inaitwa Mkono wa Bwana, na albamu ya tatu pia inaitwa Sio Bure. Albamu ya pili na ya tatu zote zinapatikana YouTube kwa wale ambao wanajaribu kufuatilia kwa karibu channel yetu. Yeah.
Okay, kutokana na ukubwa wa jina lao pamoja na ngoma yao Mkono wa Bwana na vitu kama hivyo, watu wanaweza wakawa wanajiuliza show kuhusiana na show yao, wanaitwa sehemu gani, wanalipwa kiasi gani. Lakini cha kushangaza bwana, kiasi wanacholipwa kutokana na show wanazofanya, mimi mwenyewe sitaki kuelezea, hebu wasikilize wakielezea kuhusiana na ni shilingi ngapi walishawahi kulipwa kwenye show.
Kiukweli mara nyingi sisi tumejitolea kufanya huduma. Kuna watu ambao huwa wanatualika wameandaa tamasha. Unapokuwa umetualika umeandaa tamasha, hiyo inamaanisha wewe unaenda kupata pesa. Utaangalia na okay, tuna namna ambavyo pia tunafanya mawasiliano. Unaangalia namna ambavyo utachangia kikundi.
Ya kuhusiana na sehemu za kuimba na au kualikwa, ni sehemu nyingi zikiwemo hapa nchini, Arusha na wapi Haydom, wapi tumefanya sehemu nyingi, pia hata nje ya nchi Kenya tumeenda mara nyingi sana. Mialiko mingi imekuwa ni Kenya.
Watu wengi wameposti Mkono wa Bwana. Kuna Pastor Muyamba, kuna Katarina Karatu yule Katarina Karatu ya na Hoistem, Irene Uwoya niliona juzi anaimba Mkono wa Bwana. Kina Dina Marius wanaposti Mkono wa Bwana, ya kina Jack Nupa wale, unaona. Sasa kiukweli huwa tuna tabia kuwashukuru kwa sababu hata okay, nimekumbuka pia juzi Rayvanny aliposti nyimbo ya Mkono wa Bwana, japokuwa ilikuwa imeeditiwa na stories zingine, lakini sisi vitu kama hivi vinatufanya tuone kama vile ujumbe unawafikia watu, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwafikishia watu ujumbe, na ikiwa huwa tunaongea nao wanatujibu, wana appreciate kwa hii kazi ambayo tunayoifanya. Kiukweli tunaamini kwamba kuna siku ambayo itafika na tutafanya kazi na wao. Tunatamani na hatujapata huo muda wa kufanya, lakini tumekuwa na ndoto kama. Nakumbuka siku moja mwenyekiti wangu alikuwa ananiambia tufikie mahali tufikirie kuwapata hata kina Sinach. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu yeyote anaona kwamba anajisikia kufanya kazi na Zablon Singers, tunamkaribisha. Kuna baadhi ya watu ambao wameomba kufanya cover ya nyimbo zetu, tumeshawapa ruhusa, huenda labda wakati wote ule nyimbo zinaweza zinaendelea. Si vizuri saizi kutaja kwamba ni akina nani, lakini kuna watu ambao wanafikiria pia kufanya cover ya nyimbo kutoka kwenye kikundi chetu cha Zablon.
Kwa kifupi tu, sisi tuko tayari kufanya kazi na msanii yoyote wa Injili. Kama tulivyotangulia kusema mwanzo, sisi tunafanya ni sehemu ya Injili, na kama tunataka tuwafikie watu kadhalika waliokuwa ni wengi, hatuna budi kushirikiana na watu wengine, kwa sababu sisi tuna imani, sisi Zablon tuna fan base yetu tayari kama sasa hivi, lakini hata wasanii wengine wa Injili wana fan base yao. Hivyo tunapoungana na tukafanya kitu kimoja ambao ni uinjilishaji, kwetu sisi inakuwa ni faraja na tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na ni furaha yetu kufanya hivyo.
Tulihustle sana kuja kupata watu wa kutufadhili na kufanya hii kazi. Kwa hiyo Mkono wa Bwana, wakati ninaandaa Mkono wa Bwana, wakati natunga nyimbo ya Mkono wa Bwana, nilikuwa nikifanya kama kutoa shukrani kwamba kuna nia fulani ambayo ilikuwepo kwangu mimi binafsi, lakini pia kulikuwa na nia fulani kutoka kwenye ukoo wetu au familia yetu ya kufanya hii kazi ya uimbaji, lakini ilitugharimu sana kufanikiwa. Kwa hiyo tulivyoona tumefanya albamu ya kwanza, tukaona mafanikio, tukamuita Bahati Bukuku, nakumbuka tulipata milioni 8 kwenye uzinduzi. Siri ilikuwa ni hivyo. Kwetu ilikuwa ni ndoto sana kwa sababu hatukutarajia. Alafu kama unavyoona hivi, Tunaonekana vijana vijana tu hivyo. Sasa wakati mwingine unapoenda kuongea na mtu kuhusu akufadhili kuhusu hii kazi, anakuchukulia huyu kijana kweli anafaa kupewa milioni kadhaa kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuaminika. Kwa hiyo wakati ninatunga Mkono wa Bwana nijaribu kupata picha ile historia ya kwangu binafsi, nikachukulia maisha ya kikundi cha Zabron Singers, lakini bado pia nikawa nimechukua maisha ya watu binafsi katika jamii na makanisani. Kwa hiyo nipata wimbo wa Mkono wa Bwana.
Ilikuchukua muda gani?
Kiukweli huwezi amini, wakati mimi ninaandika nyimbo, kuna kipindi naweza nikaandika nyimbo nikakomea mistari miwili mitatu, nikasema hii nyimbo nitaiharibu, nitaiendeleza siku nyingine. Lakini Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo niliandika kwa muda mchache sana, si zaidi ya masaa 2.
Rose Muhando hapa kati alikuwa akifanya vizuri sana kwenye Injili, na mwisho wa siku tukaona amepata maradhi akaacha kuimba kabisa. Na alikuwa ni msanii ambaye anahisi anaongoza kupata watu wengi sana akiwa anafanya shows na vitu kama hivyo. Taarifa zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaumwa na vitu kama hivyo, na wasanii wengi sana walijitolea kumwombea na pengine sasa hivi labda anaendelea vizuri. Nyie kama Zabron Singers mna ujumbe gani kwa dada yenu, mama yenu?
Tunaendelea kumwombea. Nahisi kwamba moja ya siku ambazo huwa tunachagua kwa ajili ya maombi, na tutaendelea kulikumbuka hilo la dada yetu. Tumwombee apone, arudi kwenye hali yake. Watu wanamhitaji, najua kila mtu anamhitaji Rose Muhando. Yeah. Kwa hiyo tuendelee kumwombea tu na tutaendelea kumwombea tukiwa sio sisi tu, lakini niwaombe pia Watanzania wote waendelee kumwombea Rose Muhando arudi.
Of course nao walikuwa ni Zabron Singers wakielezea kuhusiana na ngoma yao ya Mkono wa Bwana ambayo imependwa sana na watu Tanzania na nje ya Tanzania, na kama walivyosikiliza kwamba walikuwa wameitwa nchini Kenya na sehemu mbalimbali, lakini bila kusahau wametokea Kahama. Lakini Kahama imeonekana kama ndio mkoa wa mwisho kukubali wimbo huo. Unaweza ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na hicho ambacho wamekizungumzia Zabron Singers, na kama una chochote ambacho kile unaweza ukashare nasi, unaweza uka drop comment yako hapo chini. Lakini kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat. Kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau kubonyeza subscribe button, alafu kisha alama ya kikengele ili kupokea notification japo tunapoweka video mpya. This is AyoTV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasembo.